Karibu Radosports TV. Please subscribe.
Kwa mara nyingine tena nakuja kukutajia kikosi cha Simba dhidi ya Yanga katika siku hii ya leo, ambayo ilikuwa ni kiu kubwa sana kwa mashabiki wa Tanzania au kwa mashabiki wa Yanga na Simba ambao wamekuwa wakisubiria mechi hii kati ya Simba na Yanga, na tarehe hii ilikuwa ni kama vile mbali sana. Hatimaye imeweza kufika tarehe 30 ya mwezi wa 4, ambapo ni mechi kali sana kati ya Simba dhidi ya Yanga ambayo inachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na mechi hii imekuwa ni mechi nzuri sana na ni mechi ambayo ina viwango vya Afrika Mashariki na Kati, imekuwa ni dabi kubwa sana katika dabi za Afrika. Ni dabi ambayo imekuwa ina hamasa kubwa, imekuwa ina amshamsha kubwa, lakini vile vile imekuwa ina hisia kubwa sana kutokana na mechi zilivyokuwa nzuri, lakini vile vile kutokana na majina ya timu zote mbili kati ya Yanga pamoja na Simba barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Basi kwa haraka haraka niende nikakutajia kikosi ambacho kinaanza hivi leo, kikosi cha Simba dhidi ya Yanga katika siku hii ya leo. Pablo ameweza kujilipua na kuanza na kikosi ambacho ni kizuri na kikosi ambacho kimeweza kusheheni mastaa mbalimbali kunako kikosi hiko cha klabu ya Simba. Pablo leo ameanza na golikipa yule yule Aishi Manula, au tunaweza kusema kwamba Aishi Manula, ambaye pia ameweza kuaminiwa kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini namba 2 Shomari Kapombe, Show Me The Way, ambaye ameweza kudhihirisha ubora wake katika kikosi hicho cha Simba kwa kuweza kucheza mechi nyingi sana, lakini vile vile kuweza kucheza katika ubora mkubwa mno. Lakini namba 3 ni kapteni ambaye tunamfahamu kwa Mohamed Hussein, ambaye pia toka ameweza kujiunga na klabu ya Simba amekuwa na wakati mzuri sana na amekuwa ni mchezaji chaguo namba 1 kwa kila kocha ambaye anakuja kunako klabu ya Simba. Lakini namba 4 ni Henock Inonga ambaye ameweza kujizolea umaarufu kuwa beki bora kwa msimu huu. Ameweza kutajwa kuwa kama beki bora na ameweza kuonesha jinsi gani ameweza kuwa beki bora katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ameweza kuonesha kiwango bora kabisa na kiukweli anastahili pongezi kutokana na kuweza kuaminiwa na mwalimu Pablo. Lakini vile vile namba 5 ni Pascal Wawa ambaye amekuwa na nyakati mbaya, lakini siku hii ya leo ameweza kuaminiwa na kocha Pablo na kuanza katika kikosi cha kwanza dhidi ya wana Yanga au dhidi ya vinara wa ligi kuu klabu ya Yanga. Lakini namba 6 ni Jonas Mkude ambaye ameweza kurudi katika kikosi cha kwanza baada ya misimu kadhaa kuweza kukosekana kwa vitu mbalimbali, lakini kwa hivi sasa ameweza kurejea na kuonesha kile kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wakisubiri. Namba 7 au winga Tereza, unaweza kusema kwamba ni Sako ambaye amekuwa ni matumaini makubwa sana ya wachezaji wa Simba, lakini vile vile na mashabiki wa Simba wamekuwa na matumaini makubwa sana kunako kikosi hiki cha Simba. Namba 8 ni Taddeo Lwanga ambaye pia ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana kunako kikosi hiki cha Simba na amekuwa ni mchezaji ambaye anategemewa kunako kikosi hiki cha Simba. Lakini namba 9 ni Prince Mugalu ambaye pia ameweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini vile vile hata kwenye ligi kuu Tanzania bara ameweza kufanya vizuri. Mugalu ameweza kufunga magoli, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anajua jinsi gani ya kumiliki mpira. Namba 10 bila kumsahau ni Chama ambaye kwa mechi kadhaa za kimataifa ameweza kukosekana, lakini hivi leo anaenda kupatikana kutokana na ubora mkubwa ambao anao. Lakini namba 11 ni Bernard Morrison ambaye ni mzee wa kuwakera na amekuwa akifanya vizuri kwenye mechi kubwa kama hizi, na kiukweli leo tutarajia mambo makubwa sana kutoka kwa Bernard Morrison ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kunako klabu hii ya Simba. Bila kusahau substitution ambazo zipo katika kikosi hiki cha Simba ni Beno Kakolanya, Israeli Mwenda, Nyoni, Kennedy Juma, Mzamiru Yassin, Kibu, Dennis Bwalya, Kagere pamoja na Muhilu. Hao ni wachezaji ambao wapo katika substitution na wapo katika kikosi cha akiba. Endelea kufuatilia Radosports TV kwa kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe.